Mama mwenye nyumba utaniua we.
Odi mama mwenye nyumba.
Karibu pita.
Shoga langu kaa.
Aka
Kaa chini. Kwani unakaa kula? Nakwambia kaa chini.
makubwa.
Shoga langu vipi? Mtoto huyo vipi? Mbona shingo ndefu?
Ana nini?
Waniuliza mimi ana nini na mimi ndo nikuulize wewe?
Onesha una makubwa wewe.
Mtoto bwana yuasemwa huyu shoga.
Niambie.
Mtoto yuachambwa huyu, yasemekana mtoto anachira. Babake nani kwani?
Nimemzaa na upepo.
Umemzaa na upepo? Utajua leo basi watu wasema mtoto hana baba.
Makubwa. Mwaniua ingele mzima.
Niliyasikia jana jioni, alinikera kweli, nilitamani kukuchelini nje nikupe huu ubuyu.
Niambie shogangu, niambie.
Sikiza shoga, waambiwa nyumba hii kuna madude yatembea usiku, ndo maana hupendi yule mpangaji wa mwisho kule akiomba. Kila siku akiomba ni wewe na kubweka. Nyumba ina nini?
Jamani, jamani, mbona mwaniua ngele mzima jamani?
Hebu mfungulie feni mwanzo mpepewe, maana hilo joto yananikera.
Mbona wanadamu, wanadamu hamkosi majanga wanadamu.
Shoga langu acha nikwambie.
Mbona mwataka kunizimia nyota yangu wanadamu nyinyi?
Hamna cha nyota, hamna cha nini, wasemwa kila kuchao. Wasemwa shoga langu, nyumba hii yasemekana ulimuua mmeo ili ubakie na nyumba.
Makubwa, makubwa dadangu. Umefanya vizuri. Uniambie.
Nimfanya vizuri wapi? Sikiza, sijamaliza.
Ehe.
Wewe mtoto mweke chini kwanza nikwambie.
Mwanangu mwenyewe ana homa huyu.
Ana homa. Pole Swaiba. Wacha nikupashe, semekana usiku mwenzangu enda na uteo mkweli.
Makubwa jamani, makubwa jamani.
Ndio maana kila
Mwanamke yupi? Yule matako makubwa?
sikia, yeye na mumewe wacha mama matako makubwa, kuna yule pale mfupi. Huyo huyo mwokovu. Kila siku Biblia naye ndo ana hapa, hafungi mdomo.
Mimi nilikuwa nadhani yule bwanake mfupi ka nyundo.
Sikiza, wacha nikupashe. Yasemekana ukimwona amekaanga nyama ya kukera shoga.
Hana nini mwanamke yule mwenye hata kijumba hana, hata cha mkopo.
Hana. Sikiza shoga. Leo utawagurisha uwagurishe. Watoe nyumba ya kwako, nyumba ya nani hii shoga? Hii nyumba ya nani?
Niaminie. Niaminie, tulie basi nikupe kopo la maji, tulie basi nikupe kopo la maji dadangu.
Watoe. Watoe. Tulia, watoe shoga.
Mimi nimekuja na mazuri hivyo.
Ya nini? Ya nini watukere tu humu ndani tukiona twavimba vimba twafura? Watoe nyumba ya kwako.
Tulia basi nikupe. Tulia nikupe kopo la maji. Karibu, karibu dadangu.
Asante shoga yangu, lakini sijamaliza. Funga huo mlango sije wakatusikia huko nje.
Such Beats made this.
Purchase your tracks today.
Rudi tena.
Karibu ndani.
Hamjambo.
Hatujambo dadangu.
Asifiwe Mwokozi.
Asifiwe Mwokozi, amina.
Amen. Naona unapitia neno la Bwana.
Amen. Karibu kae.
Hiyo ndio chakula cha kiroho.
Amen.
Amen.
Habari za siku hizo zote?
Nzuri, sijui wewe dadangu.
Mimi niko hapa dadangu. Nilikuwa najisomea somea Biblia. Tu niendelee tu kujifariji kwa maana ninayoyapitia ni makubwa.
Ni yapi tena dadangu unayoyapitia?
We, wana mwenye nyumba yangu. Naishi tu kwa kuwa sijapata nyumba.
Jamani.
Hataki maombi, hataki chochote.
Kwa nini sasa?
Akiniona ni kama ameona choo. Kinyezi chenyewe dadangu.
Jamani, mbona na mambo makubwa?
Kisa ni maombi tu peke yake.
Maombi tu.
Nakwambia hataki maombi.
Kwani ana vitu gani yeye alivyovifuga kwa nyumba yake?
Ule simuoni vizuri ule mama.
Umuoni vizuri?
Kulingana venye hataki maombi. Sioni kama ni mtu mzuri ule mama.
Sasa inaonekana ameyafuga huyu.
Kwa maana maombi tu nikianza kuomba tu ashaanza.
Hiyo basi uyachomeka basi. Ukiona hivyo na majini uyachomeka.
Nakwambia. Yule. Sijakwambia rafiki yangu.
Ai, ndio huyu.
Ndio ashafika.
Kwanza lini wamama wa kanisa wakawa wasengenyaji? Kumbe mama nakuona.
Sisi hatusengenyi.
Kumbe mama nakuona mtu mzima na heshima zako, lakini kumbe umbea. Eh?
Mama mwenye nyumba. Mimi namtumainia Mungu aliye juu na huwa siwezi kusengenya.
Nikimweleza masaibu ninayoyapitia kwa nyumba yako, anaweza kunisaidia kunitafutia nyumba.
Masaibu yepi?
Kwa maana wewe hutaki kusikia nikiomba. Na mimi wacha nikuambie siku ya leo, nikufungue sikio lako nisikie. Mimi siwezi kuacha Mungu wangu kwa sababu ya nyumba yako niishi.
Asona Mungu nani?
Ai mwenzangu, wewe hauna Mungu yoyote.
Ah, we hauna Mungu. Hauna Mungu kabisa.
Ungekuwa na Mungu, ungekuwa ukatai maombi. Lakini nikianza kuomba tu ni kama sijui nimeshika kidonda nikakibambua ngozi. Mimi siwezi kuvumilia shida zote. Na mimi nikuambie tena unisikie makini. Rafiki yangu, siwezi kumwacha Mungu sababu ya nyumba.
Endelea.
Haiwezekani.
Chenye ninachoomba ukitoka hapa, dadangu nitafutie nyumba.
Ah, nakutafutia nyumba.
Nitafutie nyumba.
Nakutafutia umwachie kichoo chake.
Nitafutie nyumba.
Kelele.
Ah, sisi hatuna kelele, tutakwambia ukweli.
Sasa nisikize. Mama ama dada wa kanisa, dada katika Yesu. Kufuli na fungua utaikuta usiku hapo. Katafutiwe na huyo rafiki yako, niachie kibanda changu, wewe kajengee hapa ghorofa. Hapa kwangu nimesema maombi sitaki.
Ah, ushindwe katika jina la Yesu Kristo.
Ushindwe katika jina la Yesu. Wewe ni pepo mkubwa.
Afadhali nishakuona. Ehe, niambie.
Kwa nini tena?
Ukajibeba guu moja guu pili, huyo mpaka kwa mama mwenye nyumba. Ati oh, wasengenywa sijui mtoto wako sijui ni nani, ambie nipashe sasa. Ehe.
Nilimwambia nini huyo mama mwenye nyumba?
Ati oh, mtoto wako sijui ongelelewa, umemchira sijui nini nani ambaye basi acha nikwambie.
Alikwambia ni mimi? Alikwambia ni mimi? Alikwambia ni mimi?
Acha sasa nikwambie, yule mama haekeki. Wampelekea umbea atatuletea sisi. Alafu bwanako ndo mkako naye atamchukua yeye afanye naye kila kitu, ampeleke huku na kule pia akuchukulie wewe.
Hayo ni yako bibi.
Wewe jibebe tu ukijipeleka huku na kule, oh sijui nini na nini na nini, acha umbea mama.
Yako, usiniambie lolote, sina haja ya kusikia lolote.
Huku wataka uishi pale bure, wataka ukose kulipa rent, wataka ukose kulipa rent.
Sina haja ya kusikia lolote. Sina haja ya kusikia lolote. Nimekwambia sina haja ya lolote, sitaki kusikia, sitaki kusikia.
He. Basi rent pia, rent utalipa, nyumba yenyewe utalipa.
Hebu toka, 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 toka mlangoni kwangu, toka, toka.
Usifikiri utapeleka umbea ati uende ukalipishwe bure. Hamna la bure hapa, kaa ukijua hivyo.
Usinichafue roho, usinichafue roho. Toka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nipo chini ya nyayo zako, nalinua jina lako na kulitukuza. Ninasimama kinyume na kila falme zote za giza, maroho za kutuma na kujituma, maroho za kujiinua na kuinuliwa, nazivunja na zisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Hazina nguvu, hazina uwezo katika nyumba hii. Mfalme ishie na kutawala. Mungu wa Israeli, wacha ukatukuke, wacha ukaonekane. Ninavunja, ninayeyusha, ninasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Mungu ishie na kutawala, ukaonekane. Hakika Baba, ninavunja kila madhabahu, ninavunja kila maroho zote, maroho za giza, maroho za majini, kila ufalme wote wa giza ninausambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante Bwana, asante Masia, ninajua umetenda Bwana. Oh, asante Yesu.
Hodi.
Karibu, karibu.
Kwani kuna nini? Mbona hata hatulali jamani? Kelele bwana. Niambie shida iko na wapi? Mtu anainama polepole, anaomba polepole. Wewe sasa kelele kila mahali. Tujue wewe umeokoka sana ama? Mimi wanikera bwana. Wanikera kabisa. Na mimi sidhani kama tutaelewana. Sidhani kabisa kama tutaelewana. Mimi mama naona nitakupa deposit yako uondoke. Nitakupa deposit yako uondoke, manake mimi hiyo mambo ya makelele hapo kwangu sijapenda kabisa. Mwenyewe nataka kuleta mganga wangu wa kienyeji kutoka Tanga. Wewe Yesu, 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 hiyo mambo ya Yesu Yesu siyataki mimi. Ni hayo, tutaonana kesho asubuhi.
Mama mwenye nyumba, Mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, utaniua we.
Pesa hutaki kulipa, kwani itakuwa bana? Mimi nataka pesa zangu. Utalipa lini?
Ah, dada, wewe pia au?
Si pia mimi nilikuwa nimetokelezea kwa kuwa nilikuwa nataka kuonana na mwenye nyumba na kabisa nije kwa chama.
Ah, karibu, hebu twende tukamuone.
Oh. Haya.
Haya.
Tutoe hizo pesa. Huyu mwanamke naye hataki kutoa pesa.
Lakini hebu tulieni.
Toka ndani hapo.
Mngejua penye jana huyu mwenye nyumba alinifanyia.
Alikufanyia nini?
Nilikuwa ninaomba.
Eh.
Nilikuja nyamazishwa tena nikaambiwa nitahama.
Hivyo. Kwa nini sasa?
Halafu
Hata leo nimekuja hapa ni venye mimi niko mmoja wa chama.
Eh?
Lakini kama sivyo hata singekuja.
Eh?
ah, jamani.
Ah, huyu mama naye ana kidomodomo.
Odi.
Karibuni.
Odi tena.
Karibuni. Karibuni mkae.
Baada ya kushinda.
Salama.
Meshindaje huku?
Salama. Karibuni mkae.
Ah, kwema.
Asante.
Kwema. Oh, mbona mmechelewa hivyo?
Ah, tulikuwa tumeenda makanisani. Ndio tumerudi sasa hivi, ndio tukaona heri tusichelewe sana.
Mimi naji na makanisa au manyodi.
Kwa nini twakuudhi? Kwani kuomba Mungu ni dhambi?
Haya, yaishe. Ai.
Wajua sasa mimi hata nilikuwa nimekuja leo ni kwa kuwa kuna vikopo. Siwajua jana venye nilikuwa umenijamisha, mimi nilikuwa hata nimeenda mahali tu.
Yaishe, sijawaitia hayo. Pachama. Kwanza huyu mwingine hata sijui kama alipeza lini. Huyu hapa. Mtoro mtoro kama nini.
Kwani hujalipa pesa za wenyewe?
Kwani wadaiwa?
Nitalipa tu wakati nikipata.
Utapata lini?
Nyi tulieni tu, si nitakuja kupata pesa.
Utapata lini? Ah.
Wajua mimi nashangaa chama hii inakuwa nitapata. Wao ukiwa mwanachama ni hiyo siku ikifika ujue kuna kutoa chama. Haya.
Mimi nilikuja hapa.
Haya haya, sasa kelele. Yaishe. Sharon. Sharon njoo. Hiyo mimi hata sioni. Macho yenyewe miwani yangu imepotea juzi. Nataka uniangalie. Mama chizi hapa. Walipi? Wewe yako.
Yangu mimi nimebeba niko ndani.
Huyu ni mama chizi hapa. Si ndio? Mama Kedama. Mbona balance ya mia?
Mimi ninaongezea pesa zangu. Mimi nilitoa nikabakisha 100. Kwa hivyo pesa zangu mimi nimemaliza, sidaiwi, lakini nataka pesa yangu.
Sawa. Wewe binti kiziwi. Pesa iko wapi?
Jamani, yaani kuchukua loni mpaka mwanibandika majina hivi, mimi sina jina lakini mpaka mwaniita binti kiziwi.
Amba amba ulipi?
Ha! Basi kama ndio hivyo basi mimi nitatoka kwa hii chama yenu, nitatoka.
Ah, chama ni ulipe ndio
Chama ni kulipa.
Kwani tayari ulichukua?
utoke.
Nitatoka.
Lipa na utoke.
Ulipe chama utoke.
Dada.
Yaani wewe pesa lakini
Maana mpaka nataka pesa zangu.
Sikilizana.
hutaki kulipa.
Hataki kulipa na pesa alikula.
Chama ulipe, ulikuja hapo kanilia shida zako, ulikuwa namba si yako. Unasikia? Ukaniambia una mgonjwa nikakupa elfu ngapi? 50. Sasa hii ngo unasema nini?
Wajua
Waliona hili?
Hebu acha niweke kipoti
itabidi ulipe chama.
Hili waliona?
changu vizuri.
Itabidi ulipe chama. Kula ulikula lakini lazima ulipe.
Chama ni ulipe mwanamke.
Ulipe.
Ulipe chama kwa sababu umejipodoa, umekuwa mrembo, umekuwa mzuri, umeenda umesonga nywele nzuri nzuri na chama ulipi.
Mpaka umeenda umesongwa. Lakini chama huwezi kulipa.
Lipa chama.
Alipe chama, alipe.
Tulipe chama.
Nitalipa chama tafadhali niacheni,
Chama ni ulipe.
Ulipe
nitalipa.
Chama
chama, ulipe, ulipe chama.
Nitalipa.
lipa, lipa. Usijifanye wajua.
Odi. Odi.
Mwenye nyumba.
Wataka nini?
Mambo.
Oh.
Haya, mama yuko.
Yuko ndani.
Hebu nitie.
Ameniambia mje mimi. Uko wataka
Pesa, si mnajua pesa mko na miezi karibu 3 hamjalipa. Ama mlikuwa mwatakaje jamani?
pesa za nini?
Pesa za umeme, pesa za nyumba, mna karibu 7,000 nzima hamjanilipa.
Sule. Sule. Babe. Waitwa. Huyo kisirani ashakuja. Kisirani ya kutaka wewe, sije nikapigwa makofi hapa mimi. Sule.
Mbona mwanamume wako ana madharau lakini?
Oh.
Hata si dharau. Ndo starehe zake hizo.
Vipi pesa zangu? Oh. Alafu pia redio pia ina sauti ya juu, watu kuna wagonjwa bwana.
Sawa, naja huko na tuje tuongee.
Sauti ya juu nyinyi wenyewe hamlipi, nyumba hamlipi, stima hamlipi na starehe ndio mwazitaka.
Hata hivyo redio ina kelele, hata haina kelele. Nenda upunguze hiyo volume basi wasikie vizuri.
Waje hapa.
Aingia bwana. Weka hapo, mimi hata sitaki story nyingi, cha nataka ni pesa zangu. Miezi miwili bwana hujalipa, mlikuwa mnataka nifanyeje sasa? Unajua nyinyi wewe na mkeo mna madharau sana.
Sasa ukimuita mke wangu na mke wangu hapa una miezi 3 hapa nyumbani hayuko, ulikuwa tarajia nini?
Mimi sitaki story ndefu bwana, utanipa pesa unipi?
Ah, ngoja nikupe. Kwani pesa hapa, pesa haziongei kama wewe. Basi ni pesa ngapi sana? Shika.
Ah! Mwanamume una akili kweli?
Umeniona sina nguo?
Miezi 3 yote hulipi. Leo hii waniletea shilingi 300.
Leta.
Hey, hivi. Shika hii pesa. Unajua
Sasa fanya hivi, sawa? Juu hapa nyumbani mimi sikai. Mimi ni Mina Mangweni. Hiyo miezi 3 ulikuwa nakulipa kila mwezi 100 tu peke yake. Sawa? Madam venye umesema hiyo pesa umeniregeshea, haina shida. Acha mimi nende zangu, mimi nikaendelee kukunywa tu roho safi. Sio tayari mimi ni mlevi kawaida. Na kule nilikwambia siku yetu na kule chooni. Hiyo pesa renti ndio nitakuwa nikinywa kila siku ambayo nafaa nikulipe wewe. Ili ndio ujue kweli mimi ni mlevi. Kwa hivyo wewe endelea na huo mdomo wako.
Kumbe mwanamke wewe mwanamume ni mchafu mpaka wa roho eh?
Haina shida hiyo. Afikiri mimi kama wewe kupata mtoto hata baba hana.
Ah, leo hata siongei. Baba nyumba 10 ndio tuongea naye.
Ah, kwani mwanzo hata wewe umeona muda hata tuonana sote huko Mangweni, tutaongea huko mimi na yetu yamalize. Sawa? Awe endelee hivyo.
Haya, niambie.
Sasa mzee wa mtaa, nilikuwa nimekuita hapa asubuhi ya leo.
Ndio. Niambie mama.
Mimi kuna jambo linanitatiza kabisa.
Mhm.
Kwanza cha kwanza chenye ambacho sasa kinanikera zaidi.
Ndio.
Huyu mama hapa anataka alale seli. Huwa halipi. Alikuja akakopa pesa ya chama 50,000 na hajarudisha. Halafu huyu baba bibi yake ni huyu. Kiburi.
Mm.
Majibu na hawalipi. Wana miezi mingapi? 4. Juzi alikuja akanipa 300. 7,000 toa 300. Hiyo ni akili kweli?
Hapo kwa kweli hapo amedharau.
Si 300 mpesa lakini.
Dada nyamaza.
Ah, tatizo sio pesa, mmoja baada ya mwingine.
Ah, nimenyamaza, usinyoshe kidole.
Dada nyamaza.
Mhm, ndio mama.
Sasa kitu ambacho mimi nilikuwa nakuomba leo mzee wa mtaa, nimevumilia siku hizo zote.
Mm.
Sasa 50,000 hajazirudisha mpaka sasa hivi.
Huyu mama mwanzo alikopa pesa ngapi? 50,000. Na kwa sasa hivi pengine alirudisha ngapi?
Hajarudisha hata shilingi, si huyo muulize.
Dada.
Hajarudisha hata shilingi.
Mama. Haya, vipi kwendaje?
Si ati nimekataa kulipa pesa.
Mhm.
Lakini huyu mama mwenyewe na ana midomo. Apunguze mdomo basi ajue kuishi na watu.
Mimi nahisi kama vile kujua kuishi na watu anajua, ndio maana akakukopesha.
Hizo pesa nitazilipa, nime apply loan, nikija kupata pesa zangu mimi nitamlipa, nitalipa pesa zenyewe zote.
Hivi bado mkwenda kopa kwengine?
Nimechukua loan mahali sako.
Ah. Ah.
Ah.
Ah, sasa hivi utamwambia nini leo?
Nitamlipa pesa nikija kuzipata hizo pesa.
Ukumbuke nimekuja hapa sababu ya kwamba alikuwa yuenda polisi. Mimi mwenyewe nimempata hapo njiani akiwa anaenda. Ndio maana nikamzuia, nikamwambia mama, kabla uende huko ni bora tukawafate tuzungumze nao mwanzo ndo tumalize haya mambo. Sasa ndio maana nikuja hapa, hatuambie kilichoko nkipi?
Nime apply loan next month ikitoka nitamletea 50,000.
Mm. Next month.
Sijakataa.
Mm.
Mzee wa mtaa.
Ah, sasa haina tatizo, wacha wewe kidogo mwanzo ukae kando. Hebu mama, hebu niambie.
Mzee wa mtaa.
Ndiyo mama.
Kwanza mimi nasikia ati ameniambia mimi nina mdomo. Yeye anakula na nini? Yeye anakula na nini? Nataka kumuuliza hilo swali.
Ah, haya dada, mmemsikia huyo?
We. Ana hapa sana.
Hapa ndo kumaanisha nini? Maana wazee sisi na sibana miaka yetu imekuwa hapa.
Yaani yuongea sana. Yuongea sana.
Ah, lakini naona kambi anaongea haki yake, manake anayedai ana haki.
Hatujakataa lakini sijakataa.
Mhm.
Najua yako willing, yani kule kutisha ile haki yake.
Haya, sawa mama.
Sijakataa.
Sisi bana, mimi kama mzee wa mtaa natoa uamuzi. Mama, itakuwa tarehe ngapi hiyo yenye ambayo pengine ulikuwa umeandikishiwa kwamba utapata pesa yako?
Kama tarehe 5 hivi itakuwa sawa.
Una uhakika?
Na hakika.
Mama, vipi, wamkubalia swala lake?
Samahani mzee wa mtaa. Huyu tarehe 5 zake huwa haziishi.
Ndiyo, bila samani.
Tarehe 5 zake huwa haziishi huyu. Akwambia lingine lakini la tarehe 5 sitakulisikia.
Chanzo cha serikali tuseme mwenyekiti. Sasa kama kwa mwenyekiti ni kwamba hapa kuna makubaliano, na makubaliano ni kwamba yeye mwenyewe amesema tarehe 5, si ndivyo mama?
Ndio.
Kama amesema tarehe 5 haina tatizo, wacha tumalize hizi kesi zingine, kisha alafu mtaandikishiana, ndio at least tujue, tutajua ni vipi wenye wako watakuja na tumalize hili jambo. Tumekubaliana hapo mama?
Haya, nishakubaliana. Na hao wengine.
Na wengine sasa haujaniambia wana shida gani na wao
Mimi nimekwambia hawa wana miezi 6 hawa hawajalipa hawa watu wawili. Huyu mtu na bibi yake. Kukaranga wanakaranga lakini kulipa pesa za kodi hawalipi hawa.
hao wawili.
Redio sauti ya juu hawa.
Mm.
Redio sauti ya juu. Yule mama naye muombaji mkubwa hapa kwangu hapa ombi hapa. Hapa kwangu hapa ombi. Hawa hawalipi. Yule mama analipa vizuri lakini kelele usiku. Yule mama kule kelele usiku na kupiga umbea na yule mama.
Mm. Mm.
Wamama watu wazima lakini wambea wakubwa wale wawili.
Mm. Haya, niambie mzee, anachosema mama kweli?
Kwa sasa mimi hata nitamwacha mke wangu mwanzo aongee, alafu mimi nitamalizia.
Mm. Haya, niambie mama.
Mimi hata nitaanza na swali. Tumketishwa hapa kumaanisha sisi ndio wenye shida.
Obvious mtakuwa nyinyi ndio wenye shida, manake si mmepangisha kwake.
Sisi ndio wenye shida, lakini yeye mwenyewe ndio mwenye shida kubwa. Acha nianze na la huyu mama, yasema ati hataki maombi hapa, ati ho kelele sijui nini na nini. Haya, sisi twakaranga. Kwani mtu kukaranga yahusianaje na mambo ya rent?
Unajua, labda pengine nikwambie kwamba hata kama ungekuwa wewe, kwangu mimi nakaranga kila siku kama mzee wa mtaa,
Aha.
alafu wewe ndio mama mwenye nyumba, unkuja go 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 go, unkuja dai pesa, mimi basi niko hapa tunakarangiza nyama, wewe ungejisikiaje?
Basi nyama ya 100 na rent ya 2500 ingia nayo wapi?
Mnalipa 2500 kwa mwezi,
Sule, kwanza rent pesa ngapi? Hata mimi sitambui. Rent pesa ngapi?
Renti ni 2000
ni 2000.
kwa sababu ni ya choo ya nje hii, ile za choo ya ndani ndo alisema bei yake iko tofauti sasa.
Kwanza usahau pale kitandani pia kuonyesha. Kila siku twamwambia harekebishwi, atarajia sisi tulipe rent na nyumba yanyesha.
Haya, nataka nimjibu. Wacha Sema kitandani kwa nyesha, bado utakojolewa pia.
Labda pengine niulize kwamba hayo malalamisho aliwahi kuyaleta labda ama ni leo ndio yasema kwamba kwanyesha kwa kuwa mfika kwa mzee wa mtaa.
Kwanyesha. Yeye simrekebishi nyumba. Nilikuwa nitaenda kutunda majani ama karatasi ya vitabu, niende nikanunue mabati je nimwelekee. Yeye mwenyewe kulipa, yeye na bwanake hawalipi. Nilikuwa nitaenda chukua makaratasi ya vitabu mimi, niende kanunue kokoto na mawe na mabati, nije nimwekee kwa paa. Nataka unijibu mzee wa mtaa. Samahani.
Haya, mama. Umeyasikia haya?
Sikiza, ngoja nikwambie mzee.
Ndio.
Mara ya kwanza kabisa tuliongea huyu kuhusu nyumba ya vuja. Na hakuelewa. Hata mimi nikachukua jukumu la kumwambia mke wangu basi sabidi venye nyumba ya vuja na huku wewe hapa nyumbani kila siku na mvua yanyesha mchana kutwa mchana mchana. Nenda nyumbani mwanzo tuone mama kama atatengeza nyumba ndo uje. Lakini nyumba bado haijarekebishwa. Na mimi hapo ndo nilimwambia mimi sitalipa renti kama nyumba ya vuja. Kwa sababu nyumbani mwenyewe nakuja tu nusu saa nikienda.
Wewe ndio yule niliokuwa naambiwa kwamba ni mlevi.
Sasa si hata siku nyingine tulionana pale chini. Labda pengine vile tu ulikuwa hujanijua kuwa mimi naishi hapa.
Haya ni sawa haya yote. Mama mwenye nyumba.
Naam baba.
Hivi hapo mwanzoni alikuwa akilipa vizuri ama amekuja kukwama kulipa sababu ya kwa kuwa nyumba yake inavuja?
Babangu ukiniona nimekuja kwako, jua amenifika kooni. Kufikia leo sitaki kusikia kabisa stori za hawa watu. Kwanza yule mama yule ana kelele.
Sasa ukiniambia hutaki kusikia za hawa watu.
Sitaki kusikia stori za hawa watu.
Wapangaji wako lakini.
Sasa ni wapangaji wangu lakini wananipa hasara kubwa ajabu. Hawalipi na kuambia hata kama ni wewe miezi 6. Choo kinatakana kisafishwe, gari ya choo ikija kusafisha hapa atakana shilingi 10,000. Chooni wanaenda lakini kulipa hawalipi. Nilikuwa mimi gari ya choo itasafisha alafu nilikuwa nitawalipa nini? Hata kama ni wewe mzee wa mtaa. Alafu majibu.
Sasa ndio nakuuliza swali.
Wana madharau ajabu. Wana kazi ya kunifuatilia maisha yangu.
Ina maana unajua
Kwanza huwa ananiambia oh, sijui ninazaa na nani, sijui ninazaa na nani. Ya mkera angekuwa amenisalisha yeye basi.
sasa niulize, hawa ina maana walipokuja pangisha ndo alijaza hicho choo?
Asante, hebu muulize.
Kwani unataka kusema baba yaliingia na mfereji?
Wana miezi mingapi hawa kutokea
Muulize.
Kwani choo kinajazwa na nani?
wahamie?
Si kinajazwa na wapangaji?
Ndiyo, sijakataa, lakini je, wana miezi mingapi kutokea wahamie hapa kwako?
Wana karibu miezi 6 na alilipa hiyo deposit tu na hajalipa tena nyumba. Hajalipa tena nini rent. Mzee wa mtaa naona amekushinda eh. Mimi hawa kesho barua kila mmoja, barua kila mmoja.
Hawajanishinda maanake ni mimi ndo nafaa kukupa barua, si wewe utaenda chukua barua.
Seli.
Mimi na wewe nani mja?
Ama kama una nyumba yako wewe nikuchukulie nikupatie uende ukakae nao.
Maana ya kuniita mimi usuluhisho ama ugomvi?
Si ugomvi maana hunisaidii.
Mbona sikusaidii na mimi niko katika harakati ya kukusaidia?
Au basi nisaidie, nataka wahame leo.
Leo leo.
Kama itawezekana. Alafu yule mama ana kelele, yule mama ana kelele.
Mi pia mimi niko na swali. Mi niko na swali.
Ndio.
Kelele yangu inaingilia wapi? Kwani maombi ni kelele?
Sidhani kama ni kelele.
Mi shida yangu nayosikia nina kelele ni maombi.
Ndio.
Mama mwenyewe kwa hii nyumba hataki maombi. Na mimi sijakataa kuhama nyumba yake. Kwa maana siwezi kumwacha Mungu wangu sababu ya kuishi kwa nyumba ya mtu. Kwa hivyo kosa langu ni kelele. Amekuambia pesa ninalipa, lakini kelele yangu nampigia kelele kwa maombi.
Sasa ni kwamba sauti iko juu ama hataki maombi?
Ni wewe umuulize. Kwa maana hata ukisoma Biblia hataki, hata kuomba hataki.
Ni sauti ndio iko juu ama ni maombi ndio huyataki ndani ya nyumba yako?
Wakati akiingia hapa nilimwambia sitaki maombi. Sitaki maombi haswa. Mimi kwanza nataka niwalete waganga wangu kutoka Tanga.
Wewe lakini wewe mwenyewe huomba.
Mimi siombi. Mimi sijui mambo ya maombi mimi.
Aya, na mimi nami nimeingilia wapi? Maana wasema sisi wamama wakubwa sisi ni watu wa Mbeya sana.
Siliwapata pale nje mkisengenya.
Si tulikuwa tunaongea mambo ya Mungu, huyataki. Kwa nini hutaki mambo ya Mungu?
Sitaki. Kila mmoja na dini yake.
Huyo Mungu alikufanya nini?
Kila mmoja na dini yake.
Kila mmoja na dini yake, na wewe nawe uliumbwa na nani kama hutaki huyo Mungu?
Hiyo ndio inanishangaza.
Haikuhusu.
Kama si mapepo ulionayo hayo ya kuleta waganga kutoka Tanga. Si ni mapepo haya, nataka tukutoe huyo pepo.
Hao ni mapepo alionayo.
Ni mapepo hayo ulionayo, lazima tukutoe huyo pepo.
Hata kama wewe ni mwenye nyumba lakini una mapepo.
Una mapepo mama, kubali una mapepo.
Haya, samahani eh. Sasa mimi bana nimeitwa hapa kama mzee wa mtaa. Nimeamua kwamba nyinyi ndugu zangu, kulingana na venye ambavyo mmemsikia mwenye nyumba akisema kwamba muhame leo leo. Je, nyinyi mnayonaje? Mna chochote pengine cha kumpa huyu mama at least hasira zake zirudi chini, ama mmeamua huko kuhama?
Yeye kama atapandisha sauti apandishe sauti. Hapa kwa hii nyumba mimi naitwa sihami leo wala kesho.
Ndo tumefika yani.
Hivyo nahisi kwamba rafiki wangu wa kwamba tunaonana huko bado utaniongelesha vibaya hapa pia kama mzee wa mtaa.
Hapana.
Natumia crown yangu alafu.
Lakini hata wewe wajua sheria za nyumba venye watu wanahama.
Ndiyo sheria, ushakaa miezi 6.
Ah, sasa si
Sheria za nyumba ni miezi 3. Nafaa kuwa umetoka.
hiyo miezi 6 ilikuwa kesi haijafika kwako. Ndio imefika leo. Sasa hesabu hiyo ya nyuma, ulikuwa ijua ya nyuma.
Ndio nimeelezewa.
Umeelezewa na uhakika gani wewe?
Nina uhakika sababu kama nyinyi wenyewe mko hapa na sijasikia mkipinga.
Sasa amekudanganya.
Mwambie nitafuta neno.
Ah. Okay. Sasa hivi nyinyi mwasema hamuhami. Kwa hiyo ni bora aende polisi.
Acha ende polisi, tutamaliza mbele mbele.
Eh. Mama mwenye nyumba. Ah, huyu jamaa ni mjeuri.
Mimi nakwambia
Unaponiambia kwamba ni mjeuri,
Shoga langu, nyumba ya kwako, wabembelezea nini hawa? Watoe bwana. Ah.
hawa ni wajeuri.
Nyumba ya kwako hii, wabembeleza bembeleza mijijitu hii mijisura hii na wala karanga.
Hawa majeuri. Sasa fanya hivi mama mwenye nyumba. Kesho utakuja kwangu, utakuja chukua karatasi uende polisi.
hilo jambo sasa.
Manake nimeona ni wajeuri.
Hilo jambo sasa. Hapo umeshaongea.
Sawa?
Tushamaliza, enough is enough. Nimevumilia vya kutosha.
Lakini ya yule mama mimi ananitatiza ya kusema kwamba wewe hupendi maombi kwako nyumbani.
Sipendi mtu akijenga nyumba yake, anaijenga na madhabahu yake, ya kwangu si ya maombi.
Haya, sawa, manake wanawake.
Sababu ya kukataa maombi ni kitu gani? Na wewe mwenyewe ulikuwa Muislamu, kisha ukabadilika ukaenda kwa Ukristo ndio ukapona.
Haikuhusu. Haikuhusu mama, haikuhusu.
Ulikuwa mgonjwa ukaombewa na Mkristo ukapona. Saizi kelele za kazi
Nakwambia mama, haikuhusu.
Saa hii hutaki maombi.
gani mwanamke? Utaki maombi kwa nini?
Haikuhusu mama.
Haya maombi ndio yamekufanya ukajenga hii nyumba, kama si haya maombi ungejenga?
Waganga wangu kutoka Tanga.
Hebu waganga wako wa Tanga wapi?
Ah, uongo.
Walikuwa wapi? Wakati huo ukibebwa zege nzege ukiletwa kanisani ulikuwa wapi?
Waganga wangu Swaiba. Kesho si unanipeleka kule kwa waganga wangu.
Mimi
Tarauka Swaiba, achana nao.
Mambo ya maombi.
nakwambia
Maombi ni kelele.
Makelele tu ndani.
hapa siami, kwa maana maombi si dhambi.
Sasa mimi chenye ambacho nitasema ni kwamba mama, fanya hivi.
Yule dawa yake tunayo yule. Mwache endelee kuomba.
Haya mengi ili yawe kwamba kidogo tuepukane na mengi, huenda ikawa pengine na mambo yake. Umesikia hata kwa waganga mama. Kwa hiyo cha kufanya hapa, tafuta nyumba tuhamie, hiyo kesi iishe.
Dadangu sikia.
Siwezi kuogopa mganga.
Dadangu sikia. Wacha nikwambie. Si ana haja na hicho kikorido chake.
Eh.
Hicho kikorido chake cha nyumba. Kama ana haja na hicho kikorido chake kilimshinda hata kuosha choo yenyewe aka black. Eh?
Eh.
Ndio kuangalia nyumba kule upande huo mwingine wa chini karibu na kule kwangu.
Ah, niangalie dadangu.
Uje mahali ambapo panapofaa.
Ah, haina shida. At least.
Choo safi mwenyewe hata chakula kiangu okota wala.
Eh. Ndio dadangu rafiki yangu. Hapa hata umeongea ukweli.
Jamani. Ana kelele mwanamke, ana kikerekere.
Kwa maana nyumba zenyewe zingia waganga sijui nini mtu.
Master Lebo.